Naam, moja kwa moja basi ni wakati wa Vijimambo. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye sehemu hii ya Vijimambo. Na hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la kule Mtwapa mjini, ambapo kuna mzee mmoja ili happen kwamba na mke wake na watoto wakaishi vema, na akawa na msichana mmoja aliwafanyia kazi kwa muda mrefu, na wakati ukafika, of course ikabidi aende, akaacha kazi akaenda. Na alikuwa amefanya kwa muda mrefu mpaka mama anashindwa. Unajua, mpaka mama alikuwa ameamini huyu msichana anampenda. Na alipoenda baadaye, of course stories zikawa, mama wakaendelea kama familia, akaendelea maisha yao. Lakini kilichotokea later ni kwamba wakati mmoja, maana alikuwa hatoki mbali sana na kule wanakokaa, wakati mmoja mama akapata ripoti kwamba mmewe ameonekana kwenye duka la kuuza viatu na kadhalika vya shule akiwa na yule mwenye msichana mwenye alikuwa mjakazi wake. Kwa hivyo basi mama akakuja akaface mzee, nimesikia hivi na kwani kumefanyikaje? Yule msichana mwenye alikuwa hapa akatoka, akaacha kazi. Nimesikia ulikuwa naye kwa duka fulani ukinunua viatu na kadhalika za shule. Mzee akashtuka. Unajua kwa sababu wazee wengi wajui wakipatikana off guard ni off guard. Kama akiambia tu we need to talk, maneno yanapotea. Kwa hivyo naye pia akashtuka. Na aliposhtuka ikabidi ajiuze. Akasema ukweli. Kitu ambacho kinanistajabisha pale, kumbe huyu mzee alikuwa, wakati alikuwa msichana alikuwa mjakazi wao, alifika mahali akawa rafiki yake, na the end result msichana akawa mjamzito. Kwa hiyo basi wanapoongea, imagine mzee ameficha to an extent mpaka mtoto amefika anaenda shule, ndio mzee ndio yeye anaenda kufanyia shopping. Yani amekuwa akishughulikia upkeep ya mtoto, mama hajui. Mpaka amefika mahali mtoto anaenda shule, ndio akapata one one story, akapata story. Yani najiuliza, niulize mzee, wazee, nini mbaya, nini ukufanya ukose uaminifu? Na wakati imefanyika, nini ufanye unaficha? Unafikiria utajulikana? Unafikiria utaficha tu mambo hayo yote miaka yote haitawahi julikana? Kuna siku yaja, my friend. Ni tabia chwara kufika mahali unaficha. Huyu mtoto ambaye unaficha, wakati mwingine kwa sababu ya kuficha utapata kwamba hujajukumika inavyofaa. Na kutojukumika huko basi kunafanya yule mtoto anaumia bure. Huyu mtoto hajakosea lolote, ni mtoto wako. Kwa hivyo basi mbona usimshughulikie? Lakini in the first place, mbona ukose uaminifu? Siwe tu mwaminifu kwa mke wako, uwe mwaminifu kwa mume wako. Tabia chwara. Ni tabia chwara kukosa uaminifu. Ukidhani kwamba utaficha miaka yote. Hey, mapenzi wasema ni kama kikohozi, hakifichiki bana. Kwa hivyo siku moja utapatikana tu. Make a choice today. Be faithful to your partner. Be faithful in all circumstances. Ulisema for better for worse. Let it be so. La sivyo hautaficha miaka yote, utajulikana tu. VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara. Achana nayo.
Hosana
Naam, bila shaka nashukuru kwa yule ambaye ana tabia ya chwara, achana nayo. La sivyo siku yaja tu utanikumbuka nilikwambia. Kwa hivyo achana nayo. Achana na tabia chwara. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share and weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, nakupenda sana. Bye bye and God bless you. Subscribe, eh? Bye bye.